Hey guys, mko aje? Mko fiti? Hata mimi niko fiti. Niko fiti by the way. Leo niko na mshene. Sijui nianze na kuwapea mshene ama nianze kwanza na mashida zangu. Juu niko leo niko na vitu mbili. Niko na mshene, alafu niko na maishu zangu, mashida yani na mshene. Mshene ni tamu. Ni tamu. Itabidi mwanze sasa kunilipa juu ya hii mshene, si ndio? So tuanze na gani? Tuanze na mshene. Tuanze na shida zangu, alafu tumalize na mshene. Yaani ujamu kiasi, ukasirike kiasi, alafu uende ufurahie, si ndio? So guys, nimeongea na Levin. Tumeelewana na Levin, nimemuelezea hizo issue zote za nani, Van pete kurudi kwa mkono. Hizo stuff zote akaniambia nisijali, ameongea na pastor na wanakuja tufanye nini? Wanakuja tuombee Van. So at least nikapata kanguvu kiasi, unaona? Juu Levin aliniambia anakuja. Alafu pia kuna venye nilikuwa nini sana, lakini Levin ameniambia kuna venye atacheza kae. Sasa tuache hiyo. Tuache hii? Tuache hiyo. Levin sasa, si Levin akanipigia. Akaniambia aje Rams, leo ndio ile siku. Niuliza siku gani bro? Leo nataka tuende ujue ukweli kuhusu vitu zenye Obinna, sijui ndio Obinna alikuwa anaongea about vitu za brother yako. Nikasema sawa basi, nikamwambia mbona uendi na bro? Akasema hapana, tukienda na bro maybe vita zinaweza tokea huko nini na nini, juu Sally anafanya nini? Sally atakuwa huko. Sasa Levin na ule boy wake asija anaitwa Ngare, yule jamaa mwenye alinifanyishanga interview, na kuna maswali mingi pia. Ana maswali mingi ningefikia amemwaga chai moto kwa mdomo. Huyo jamaa sasa pia tukapatana mimi yeye na Levin. Ndio sisi Oga Obinna. Oga Obinna kwanza ndio hata tujafanya kupata huko Oga Obinna. Hapana, Oga Obinna ametupata huko. Sasa sisi ndio nani akaongea na Rich. Rich nani? Levin akaongea na Rich. Rich si akakuja, Rich kukuja. Yeye na yeye sijui naye walielewana wauze nywele kwa kichwa. Siku hizi nimeona hana nywele kwa kichwa. Mtu mnaibia hadi brother yangu gari na uwezi kumea nywele bana. So watu ununue nywele upande. Sasa tuache hiyo. Tuache hiyo, mnaweza sema nitakuwa na mtusi, lakini kwa naambia ukweli huyo jamaa saizi anakaa ameparara. Hata kama mimi nimeparara lakini ameparara vibaya. Sasa akakuja hapa akaanza kuleta sijui anataka vita, sijui anaambia Levi sijui hataki kuniona nini. Levi akamwambia mimi hata sijakuita hapa issue za Ramsey nini na nini. Sasa tukamaliza hivyo. Oga Obinna naye ni nani? Na kizungu yake. Nikasikia at what time are you arriving? Sijui nini. Sasa mimi nikangoja. Sasa mimi najua pia mimi sasa siko najui kitu, sasa anapigia nani? Najua ako na kizunguzungu mingi. Ati let me come and pick you. Unasikiaga chest pain. Nyinyi mnaongelea heartbreak. Mimi siongelea heartbreak. Mimi naongelea hapa chest pain sasa. Chest pain. Sasa mimi nikaona Sally kwanza amekuja hapo. Matako zimeisha, ungefikia ni baluni imedungwa na sindano ikatoka pressure. Akakuja. Wewe ndio huyo akafika. Sasa Levin sasa anajua Levin ndiye amekuwa judge. Levin akaanza kuwauliza maswali. Levin akauliza. Levin pia yeye ndio huyo akauliza. Gobea naye na kizungu tu. Kumbe hajui kitu inakuja kufuata kwake, hata sijui ndio sema ndio chest pain. Na kizungu mingi anaongea mara sijui ni najua kizungu yake anaongea kwa mapua. Labda nifinya mapua ndio niweze ongea kizungu yake. Kisijui kizungu. Sasa wakaongea hapo, wakaongea. Wakaongea. Basi ikafika ile masaa ya kipindi cha Lala Salama. Levin akauliza, Sally, will you take Richie or Oga Obinna as your husband? Nimechoma. Sasa kitu Kiswahili. Akauliza, Sally hapo unapenda nani? Sally naye ni nani? Nikaona amekaa closer. Anakaribia nani? Oga Obinna. Nikasema, sasa Richie amepigwa heartbreak. Kumbe ilikuwa kinyume na matarajio, kinyume na maumbile. Sirikia akaambia Oga Obinna, I'm sorry but I'm taking this one as my, this is my hubby. We, Oga Obinna naye ni nani? Nikaona tena mpiga magoti. Ameanza kulia hapo kama litoto tu, naye pia analia tu kama litoto. Richa akabeba 50 bob akampea, sijui aende anunue chai huko sijui na nini. Hata pale imekuwa vituko. Yaani leo mimi najua nilikuwa na stress, lakini sasa nikafanya nikaanza tu sasa kucheka.
Sasa Oga Obinna amelia hapo, anaongea Kizungu, I go with you, I go with you. Sasa vitu mingi mingi tu hapo mara nini. Lakini acha niwaambie kitu. Hii ilikuwa mbea sasa. Sasa acha niwaambie kitu ile yenye iko serious. Kama ulikuwa unacheka nyamaza sasa nikwambie. Richie na Sally ni wezi, ni magold digger. Hawa watu wawili ni magold digger. Richie na Sally wanafanya biashara. Hii ni kama wash wash. Wanafanya wash wash hii Nairobi. Kama alipatana brother yangu wakaelewana na wakaibia brother yangu. Tena Obinna, na niliambia jana Obinna. Mimi naambia nitawaambia ukweli. Jana niliambia Obinna kitu moja. Sally, kama ulichukua vitu zako ukaandikisha kwa jina ya Sally, jua umeoshwa. Na kweli imekuwa wash wash. Ameshaoshwa. Sally amekuja pale, si vile vitu anasema ziandika jina yake. Sally amesema, "He! Atioga, pale kuna kitu yako kweli. Those things are my, unajua pia hajui Kizungu. Those things are my properties." Sijui alikuwa anaiongelea sijui. Hey, those things are my properties. Sasa ikatoka hapo hivyo. Obinna amelia, amelia sana, amesema anaenda kuroga nani. Lakini sasa pia Obinna amefanya nini? Ameshaoshwa zile utensils zote. Sally wametoka pale wameshikana na Richie, wameenda wameachia Obinna 50. Obinna alikataa ile 50 bob. Wameenda sasa sijui wameenda wapi. So Sally mimi nitawaambia kitu moja, Sally na Obinna, na nani? Sally na Obinna saizi hawako together. Hiyo ni kitu inafaa mjue. Obinna amesema anaenda kuichi Sally. Alafu Sally na Richie, sijui Sally amesema Richie ndiye anajua hiyo kazi, Obinna alikuwa anafanya tu uchafu pale juu na bro wangu. Sasa wameenda wote, lakini hawa watu wawili ni wezi. Sasa acha waende wafanye kitu yenye watafanya. Mimi si yuko kwa hiyo maneno, acha nishughulikie kazini yangu, naona akipona mimi nifurahie nikuwe huru. Lakini nikiwa huru bado pia nataka bibi yangu. William, usifikirie nimesahau. Haya.